Asifiwe. Na hiko ndicho kichwa ambacho tutasimama nacho leo. Bwana Yesu asifiwe. Upendo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alitupenda kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akamtoa mwana wake wa pekee ili kila muaminie asifanyeje? Asipotee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu Mungu ni pendo, alitupenda sisi kwanza. Tujaribu kufikiria ni upendo wa namna gani mpaka Baba anamtoa mwana kwa ajili ya sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninachokiongea nafikiri wazazi wanakielewa kwamba inakuwa ni vigumu kumtoa mwanako akafe eti kwa ajili ya watu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema uchungu wa mwana ajuae mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Aya, Baba ametuonea huruma sisi akamchukua mwana wake mpendwa aje duniani, aje auawe, aje achapwe mijeledi, aje achukue mizigo ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Halo? Halo? Upendo wa Mungu kwetu. Mungu mwenyewe ni nani? Ni pendo. Ndio maana akaanza kwa kutuonyesha upendo kwamba anatupenda na bado anatupenda. Halo? Mungu ni nini? Mungu ni pendo. Mungu asingekuwa anatupenda basi angetuacha katika dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Halo? Ndivyo hivyo hivyo naye mwana akakubali kuja kufa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia ni upendo wa namna gani mpaka mtu anakubali, sawa Baba, mimi nitaenda kufa kwa ajili yao, kwa ajili ya dhambi zao, kwa ajili ya mizigo yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo siku ya leo tutaenda kuangalia huu upendo ukoje kwetu sisi. Haleluya. Haleluya. Tunaambiwa kwamba upendo ndio nguzo ya kwanza katika Ukristo. Halo? Haya mahubiri sio mageni katika masikio yetu. Kila siku itwao leo tunahubiriwa tupendane, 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 tupendane. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mimi nikisema mimi ni mwinjilisti, nikija hapa nikisema shakara bagara shakara, hey, kama sina upendo ndani yangu hamna kitu. Hello? Hello? Hata kama nikija nikisema kwa lugha za malaika, kama ndani yangu hakuna upendo, hamna ninachokifanya. Hello? Hello? Upendo. Upendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Upendo. Una viwili, unamwona mwenzako hana, unashindwa kumsaidia. Huo sio upendo. Upendo unasema kwamba una viwili, mwenzako hana, unampa kile kimoja. Hello? Hello? Biblia inasema upendo huvumilia. Hello? Upendo fanyeje? Huvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Tumeongozwa na kile kitabu kutoka katika kitabu cha Mithali, Mithali 10:12. Unasema Mithali 10:12. Kitabu cha Mithali 10:12 kinasema kwamba kuchukiana huondokesha fitina, bali kupendana husitiri makosa yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukiwa watu ambao tunapendana, makosa yote yanafanyaje? Yanasitirika, yanaondoka, hayaonekani. Bwana Yesu asifiwe. Kinyume chake ni kwamba tukiwa watu ambao hatupendani, basi makosa yanaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiwa watu ambao hatupendani, basi makosa yanafanyaje? Yanaonekana. Watu wa Mungu. Halo? Hata watu wakipita huko nje wakilitazama kanisa letu wanaona makosa kwa sababu upendo haupo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwamba ndani yetu tukijazwa na upendo, hata watu wakipita hawaoni zile dosari kwa sababu nyumba ya Mungu imefunikwa na nini? Upendo.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mithali inasema kwamba upendo inasitiri nini? Makosa. Inaficha makosa. Bwana Yesu asifiwe. Makosa yanakuwa hayaonekani kwa sababu kuna upendo. Haleluya. Haleluya. Halo. Halo. Baba aliupenda ulimwengu, akamtoa mwana kuja kufa kwa ajili yangu na yako. Bwana Yesu asifiwe. Akabeba msalaba. Halo. Sijui mtu anapata picha. Jaribu kupata picha, unamtoa mwanako anaenda, anakamatwa, anapigwa virungu, pigwa mijeledi. Sio mijeledi tu, mijeledi ambayo ikifika kwenye ngozi inatoka na ngozi. Baada ya hapo mtu anabebeshwa msalaba. Sio kubebeshwa tu, hiyo sehemu ambayo alibebeshwa na kwenda hapo sehemu ambapo wamemsulubisha kuna kilomita ambazo alitembea. Yesu alifika mahali alianguka na ule msalaba. Halo, upendo. Kama Yesu, sidhani kama Yesu angekuwa hana upendo ndani yake, na hisi cha kwanza angemkatalia Mungu. Sema hapana, mimi siendi. Bwana Yesu asifiwe. Cha pili, asingekubali yeye kupigwa, asingekubali yeye kudharauliwa, asingekubali yeye kutemewa mate, asingekubali yeye kufanyiwa nini? Kudharauliwa kote. Halo? Bali alijawa na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Ilifika mahali Yesu alijua kitu ambacho anaenda kukipitia, akamwambia Baba, ikikupendeza kikombe hiki kifanyeje? Kiniepuke. Alijua mateso ambayo anaenda kupitia, lakini kwa kuwa Baba alitupenda sisi, alikuwa hataki tuangamie na dhambi zetu, ndipo akamtoa mwana kuja kwetu. Halo? Halo? Upendo. Tunasema upendo ndio nguzo ya kwanza ya Mkristo ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Upendo ndio nguzo ya kwanza ya Mkristo ndani ya nini? Kanisa. Unapokuwa na upendo ndipo unapokuwa wewe umejisimika kama nguzo ndani ya kanisa. Kwa maana ndani kwako kusipokuwa na upendo hakuna maelewano ambayo yatatokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo upendo ndio unaleta maelewano. Upendo ndio unaleta umoja. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo upendo hakuna umoja. Halo? Halo? Upendo. Upendo sio neno geni kwetu, lakini ni neno zito sana ukiamua kuliingia ndani, ukiamua kuliangalia kwa jicho la tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo upendo ni nguzo ya Mkristo ndani ya kanisa, na upendo pia ni nguzo katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa na vyote, una vitu vingi, lakini kama huna upendo inakuwa ni bure kabisa vile vitu vyote ambavyo uko navyo. Mungu anasisitiza mpendane. Tena upendo sio neno tu, ni amri ambayo tumeamriwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni amri. Baada ya kupewa amri ya kwanza, na tunaambiwa na amri ya pili ni hii: mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jirani yangu ni nani? Hello? Jirani yangu ni Mama Tawi kwa sababu tunaishi karibu. Hapana. Hello? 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 Jirani yangu ni nani? Ni mtu wa karibu. Ni mwenzangu hapa. Ni Paulo hapa. Hello? Bwana Yesu asifiwe.
Sio unamuona Paulo, Paulo, samani natumia jina lako. Sio unamuona Paulo amevaa nguo ambayo haeleweki, basi naenda kumtangaza huko. Huo sio upendo. Halo? Halo? Kama kijana mwenzako, sikiliza, kama huna ya kumnunulia nyingine, chukua ya kwako mpe nyingine avae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio upendo. Tunasema upendo. Sio tu Paulo anang'aa, hapana. Ni ameng'aa kwa ajili yako. Hata Yesu mwenyewe anajisikia vizuri, anasema ha ha ha, mwanangu, kumbe una upendo. Ulichotoa ngoja nikuongeze na kingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umetoa dela moja, unashangaa madela yanaongezeka tu, kila siku unaenda kununua dela jipya. Unashangaa kwa nini? Kumbe kuna dela ambalo ulilitoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndiyo siri ambazo zipo ndani ya Kristo. Ukitoa kwa upendo, naye Mungu anajaza pale ulipofanyaje? Ulipopunguza, ulipotoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo upendo ni neno ambalo ni muhimu sana. Ni hali ambayo ni muhimu sana kuwa nayo ndani ya Kristo. Katika maisha yetu ya kila siku, lazima tupendane sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tutakuja ndio tutahubiriana, tutaambia acha dhambi, acha dhambi, lakini kama hatupendani hakuna ambacho tutasikia. Kitaingilia huku, kitatoka huku. Mtu anakuja, alichoambiwa anaenda anafanya kile kile, Jumapili anakuja tena kanisani. Anaambiwa kile kile tena, inakuwa ni mzunguko wake wa maisha kwa sababu upendo haupo. Ndio maana Wakristo wengi leo hii tunakuja kanisani kwa mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Nimezoea kwenda Jumapili kanisani, ngoja niende. Unaenda unakaa, hapa mtumishi anasimama anahubiri, anahubiri, kimaliza unatoka yule. Hello? Hakuna tengenezo ambalo unalipata. Oho. Kuna mtu mmoja ananielewa mahali hapa. Lakini kama kuna upendo ndani yako, kwa kuwa Mungu ni pendo, Bwana Yesu asifiwe, hata ibada zako hazitokuwa za kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Utakuja utaona mambo yanatokea. Sasa wewe toka miaka 3 iliyopita unaumwa bega. Wanafanya watumishi kumaliza nguvu sasa. Toka A anaingia B, anatoka B anaingia C. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kingine jamani, tujenge imani. Sipo katika somo la imani, lakini jenga imani. Unapotarajia muujiza utokee katikati ya kinachokusumbua, jenga imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio watumishi mnakuja mnawasumbua hapo, mtumishi niombee sikio, anakuombea. Wewe imani hauna, anakwambia pokea, anamwambia nimepokea. Kumbe umepokea, umemwachia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Oh, naenda, wanaenda wakina, wanakuja tena wanakufinya sikio. Yaani siku hiyo hiyo Jumapili umetoka kuombewa sikio, usiku wanakufinya tena sikio. Linauma. Na hapo ni Jumatatu, nasubiri mpaka Jumapili uonekane kanisani ili uombewe. Sasa sikilizia hayo maumivu ya katikati nzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo upendo ndio nguzo ya kwanza katika Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Nguzo pekee ya kwanza katika Ukristo ni upendo. Unaweza ukawa na vyote, lakini ukikosa vyote, wewe mbele za Mungu si kitu. Ukikosa upendo, wewe mbele za Mungu sio kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Upendo. Hivyo sisi kama Wakristo tunapaswa kupendana sisi kwa sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Sio sisi kwa sisi tu basi ndio ikaishia kwa kuwa John, Juma na nani na nani wapo kanisani na wapenda watu wao tu. Hapana. Hata wale ambao unakutana naye huko nje. Upendo ambao unamuonyesha mpendwa fulani wa kanisani ndio upendo huo huo ukamuonyesha na mtu mwingine ambaye unakutana naye wapi? Barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa upendo tu watu wengine wanasogea. Utasikia hii hivi unasaligi wapi? Unasema tayari huyu kaingia katika line. Unaanza kumwelekeza. Mimi nasali sehemu fulani, kipendezwa Jumapili tunaweza tukajumuika wote. Tayari ushavuna mtu kupitia upendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia upendo mnaweza mkalitangaza kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la pale watu huwa wanaongeaga na wanaliongeleaga kweli watu wa duniani kuhusu kanisa. Kanisa fulani nimeenda siku moja. Hey! Hello. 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 Haswa wamama, ngoja niwaseme wamama kidogo. Kuta mama fulani anakuja kanisani, anatamkiwa maneno, mtu anakwazika. Najua wanawake wanabebaga vitu moyoni. Mimi si umeniambia hivi, tuone kama nitaenda Jumapili kanisani kwao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uongo kweli? Hello. Hello. Tunashangaa mbona Jumapili ya tarehe 13 wamama walikuwa wengi, Jumapili ya tarehe 22 hawaonekani. Hello. Kwa hiyo tuwe na upendo. Tukiwa na upendo haya yote yatazibwa. Biblia inasema upendo hustiri. Maana kustiri ni kuziba, kufanya vitu visionekane. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yale makosa yote yanakuwa hayaonekani. Bwana Yesu asifiwe. Na sifa ikishakuwa, hey, kanisa fulani na pale ushaenda. Lipi? Lile pale ambalo lipo katikati ya uwanja pale. Pale wana upendo kweli yani. Yaani fanya twende Jumapili ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najikuta tunaongezeka, tunaongezeka, tunaongezeka. Hello? Hello? Tukiwa na upendo hatuwezi tukalisema vibaya kanisa la Mungu. Kuna watu mabingwa kulisema kanisa. Nimesali madhabahu fulani, walivyo wanaambiana huko na wa huko wanakuja kusema humo. Bwana Yesu asifiwe. Yapo hayapo? Upendo kunakuwa haupo, ndio maana yote yanatokea. Hello? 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 Wewe ukimwona mtu analisema vibaya kanisa, mwambie aache, maana si vizuri. Matokeo yake ni nini? Mungu anaweza akakupiga tukio, unaweza ukashangaa. Mungu anaweza akakupiga nini? Tukio. Unaweza ukashangaa, unasema mimi yani sifanikiwaji, kila nikianzisha biashara inakufa, kila nikopesha sijui vijola haviendi, watu wananidhulumu, wanakimbia na vijola vyangu. Kumbe umeisema vibaya kazi ya Mungu, upendo umekosekana ndani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ukalisema vibaya kanisa nje? Hello? Hello? Njoo kanisani, sema, mfate mtu, mwambie Bwana 1 2 3 mimi sijapendezwa nalo. Sio unalijumuisha kanisa zima. Njoo kanisani useme, mfate mtumishi, mfate mzee wa kanisa, mwambie. Hello? Mfate mama mtumishi pale, mwambie Bwana mimi sijafurahi, Joy kuna 1 2 3 kaniambia. Sasa unaondoka umesemwa sawa, upendo hujaonekana, na wewe unaenda nje, na wewe usipokuwa na upendo, baada ya kutengeneza unaenda kuharibu kabisa. Kanisa fulani, kumbe Joyce ndo amekufanyaje? Hello? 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 Yaani wewe hujauona upendo kwa Joyce, lakini wewe unaenda unautoa upendo wa kanisa zima.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unasema hey, kanisa lile watu wake hey, wanasema watu vibaya. Kumbe ni mtu mmoja ambaye alikusema vibaya. Na sisi binadamu tunapojenga picha, yani kila utayemuona anayetokea kwenye lile kanisa unasema hey, wale wanasema watu vibaya. Hello? Hello? Hasa wamama tupone. Wamama ndio tunakaaga kwenye huko kwenye kusukana sukana saluni huko tunapatikana. Hello? Hey, tukishajikusanya huko bado uhangaike na nywele wewe sasa mdomoni. Hey, mimi ile kanisa mahali fulani, huo unakuwa sio upendo, unaharibu. Baada ya kumvuna yule kondoo unampoteza kabisa. Nasema ndio maana mimi sisali. Hello, hujawahi kukutana na watu wanasemaga hivyo? Ndio maana mimi sisali. Kwa nini? Kwa sababu kuna maneno ameyasikia na anajumuisha ni makanisa yote yako nini? Yako hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba makanisa yote hayana upendo. Mtu yuko comfortable anasema ndio maana mimi sisali. Jamani, tupone. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Mathayo Mtakatifu. Mathayo Mtakatifu ile sura 22 mstari wa 34 mpaka 40. Mathayo Mtakatifu sura 22 mstari wa 34 mpaka 40. Anasema, na Mafarisayo waliposikia ya kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo, walifanya shauri moja. Mmoja wao mwana sheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea anasema, na ya pili yafanana nayo, na hii ni mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo amri ya kwanza tunaambiwa mpende Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akili zako zote. Halo, kwa nguvu zako zote. Halo. Ukishampenda Mungu, hata jirani kumpenda ni rahisi. Halo. Halo. Wengi ambao hatupendi majirani zetu kwa sababu Mungu hatumpendi. Biblia inatuambia kwamba na hii ndiyo amri ya kwanza tena iliyo kuu. Bwana Yesu asifiwe. Ni amri gani? Ya kumpenda Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Ukishampenda Mungu, hayo mengine yote yatafanyika easily, kirahisi zaidi. Ukimpenda Baba automatic utampenda mwana. Hello? Ukimpenda mwana automatic utampenda nani? Jirani. Unawezaje unasema mi nampenda Yesu lakini mi simpendi jirani yangu? Bwana Yesu asifiwe. Kuna upendo hapo? Yaani wewe Mkristo, Yesu unampenda lakini jirani yako humpendi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Iko kitu hakipo. Umpende Yesu alafu umpendi Joni. Hello? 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 Unapompenda Yesu na pia jirani yako unafanyaje? Unampenda. Ndio hivyo hivyo unapompenda Mungu Baba, ndivyo hivyo hivyo umpende jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Pia tumesoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 13. Wakorinto wa kwanza 13. Wakorinto wa kwanza 13. Kitabu cha Wakorinto Cha Wakorintho wa kwanza 13, ile mistari 8, 1 mpaka 8, tasoma. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na lugha za malaika, kama si upendo, nimekuwa shaba. Sina, nimekuwa shaba iliyo na upatu uvumao. Bwana Yesu asifiwe. Nitapokuja hapa nikasema kwa lugha za malaika, aro, nitapokuja hapa nikashandaraizi, nitapokuja hapa nikalia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, nitapokuja hapa nikaomba kwa muda mrefu. Unajua kuna watu wanadanganyika. Kuomba kwa muda mrefu sio issue mbele za Mungu kama hauna mpendo. Bwana Yesu asifiwe. Kuomba huku ukinena kwa lugha sio issue kwa Mungu kama hauna upendo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama nimekuja hapa ukaniona na nena, yani niko kabisa, unasema hey, Mungu yuko pale, lakini ndani yangu kama sina upendo, kazi bure. Kama nimesimama mahali hapa nikaomba kuona hey, hakuna mtu anayeomba kama Dimba jamani. Sasa sisi wakina mama tawi wa miaka kidogo imeenda, lakini kama sina upendo ndani yangu ni kazi bure, kwa sababu nitakuwa kama napiga kelele mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu huwa asikilizagi makelele. Halo? Halo? Na Mungu asikilizagi makelele. Utakuja hapa nusu saa, utakuja hapa dakika 45, unakuja hapa masaa mawili anaenda mpaka unapokonywa mic. Halo? Halo? Shai kuona mtu anaomba mpaka anapokonywa mic. Lakini kama upendo haupo, kule kuomba kwake muda mrefu ni bure. Mstari wa pili anaendelea tena, ninapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mistari Mungu anaongea lazima, yani kwenye hali nyingine ni lazima uogope. Yaani hata kama nina uwezo mimi ya kuamuru mti ng'oka na ukang'oka, lakini ndani kwangu kama sina upendo, Mungu anasema ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Ni bure. Watu tu wa ulimwenguni watasema hey, fulani fulani nabii fulani akisema tu hapo chakula tokea kinatokea pa. Lakini kama hana upendo huyo mtu ndani kwake, bure. Hello? Atafanya hivyo mara 90, mara 100, mara 200, lakini ni bure kabisa. Anaendelea tena, nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainisaidii kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kama sina upendo, unajua nitaka niongee maana ya huu mstari unasema tena nikitoa mali zangu zote. Unajua kuna watu wanatoaga vitu ili waonekane. Bwana Yesu asifiwe. Atoi kwa upendo, anatoa ili asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simshakutana na hao watu. Anasaidiwa ili kamera imulike. Yaani yeye kusaidia kwake kamera imulike. Fulani fulani anasaidia watu. Unaposaidia, saidia kwa upendo. Saidia kwa kumaanisha kutoka ndani ya moyo wako kwamba nimeamua mimi mwenyewe fulani, kweli fulani fulani ana shati, kwa nimbariki shati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaona huyu mtu ana upendo ndani yake. Lakini sio kwamba nakusaidia ili kamera inimulike hapa baadaye nifate followers wengi YouTube. Bwana Yesu asifiwe. Nipate viewers wengi, nipate sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanasaidia kwa njia hiyo ili wapate kuonekana, wapate kutambulika, wapate kujulikana majina yao, majina yao yapate kuwa makubwa.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema ni kazi bure, bali unaposaidia saidia kwa upendo, na ukitoa toa kutoka moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nani anamkumbuka yule mama ambaye alitoa shilingi hekaluni pale? Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndo alionekana ametoa nini zaidi. Unakuja na 10,000 kumi zako unatutisha. Hello? Kwenye kapu 10,000 ni ya kwako tu. Bwana Yesu asifiwe. Tena unapotoa, yani kanisa hadi yule mtu wa nyuma kule anajua kwamba fulani katoa 10,000 leo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema sadaka yako iandalie wapi? Nyumbani. Hello? Ili unapotoa Mungu ajue.